Taarifa mpya kutokea kwenye nchi ya South Africa kwenye mji wa Durban ambao msanii AKA aliweza kupigwa risasi tarehe 10 Februari mwaka 2023. By the way, ilikuwa ni taarifa ya kushtukiza sana na taarifa mbaya kwa mwaka 2023 kwenye nchi ya South Africa. Lakini pia sio tu kwa AKA, kuna taarifa nyingi ambazo zilikuwa ni mbaya kwenye mwaka huu wa 2023 kwa nchi ya South Africa. Sasa leo kuna taarifa mpya kutokea kwenye mgahawa ambao AKA alikuwa akipata chakula cha usiku na rafiki zake. By the way, nje ya mgahawa ule ndipo AKA aliweza kushambuliwa kwa risasi mpaka umauti wake kumfika akiwa pale kwenye nje ya mgahawa wa Wish on Florida. Hivyo ndivyo unavyoitwa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, lakini pia kurasa tofauti za mgahawa huu Wish on Florida umeweza kuachia statement ama maelezo ambayo yamejumuisha vitu vya kusikitisha humo ndani, ikiwemo kufungwa kwa mgahawa huo. Sasa huu mgahawa umesema kwamba tarehe 10 Aprili mwaka 2023 itakuwa ni siku ya mwisho kabisa kufanya mauzo yake ya huduma ya chakula na vinywaji sehemu hiyo hapo. Na hii imepewa jina The Last Supper. Umeona? Yaani kama chakula cha usiku cha mwisho. Watu wengi wanakaribishwa kuweza kupata Last Supper hiyo ambayo imeweza kutangazwa na hii na official page ya Wish on Florida kwamba watafunga mgahawa huo rasmi. Sasa sababu zinaweza kawa nyingi kwa ajili ya hichi kitu ambacho wamekiongelea. Cha kwanza kabisa ambacho watu wana uhakika nacho ni kwamba yawezekana kabisa mauzo ya Wish on Florida yatakuwa yameshuka sana, kwa sababu watu watakuwa labda wanaogopa kwenda kupata chakula kwenye mgahawa ule kutokana na tukio ambalo lilimpata AKA. Sababu za kiusalama zaidi, kwa sababu kile kitu kilikuwa ni cha kushtusha sana, alafu kimetokea sehemu ya biashara ya mtu, kwa hiyo lazima watu wengi watakuwa wanafikiria mengi. Lakini pia watu wengine wanahisi labda itakuwa Wish on Florida wanaamua kuweka heshima kwa AKA kwa sababu ni sehemu ambayo kifo chake kiliweza kumfika pale. Kwa hiyo labda wanaweza kuweka heshima kwamba hii itakuwa ni kukosa utu kama tutaendelea kufanya biashara sehemu ambayo AKA aliweza kupata chakula chake cha usiku alafu akapoteza maisha yake hapo. Kwa hiyo labda wakafungue sehemu nyingine ambayo wanahisi kwao pia inaweza ikawa imelinda heshima ya AKA. Pia watu wengi wanasema kwamba inawezekana sehemu hiyo itakuwa imekosa mashabiki wa AKA, wale watu ambao wanafuatilia mziki wa AKA kwenda kulia pale inakuwa kama vile kutonesha kidonda ambacho tayari kimeshatokea ama kutonesha yale majeraha, kwa sababu unajua kabisa msanii wako favorite aliweza kufariki sehemu hiyo hapo. Kwa hiyo watu wengi, na tunafahamu South Africa wengi walikuwa wanamkubali AKA, kwa hiyo mashabiki ni wengi sana ambao walikuwa wanapata chakula cha jioni ama cha mchana ama cha asubuhi sehemu hiyo hapo. Sasa inawezekana wamepoteza interest tena kwenda kupata chakula sehemu ambayo AKA aliweza kufariki. So hizo ni sababu ambazo watu wengi wanasema kwamba itakuwa zinapelekea Wish on Florida kuweza kufungwa. Sasa mbali na hayo yote, Wish on Florida wanasema kwamba hii Last Supper watu waende kuisupport, itakayofanyika tarehe 10 by the way April, waende kuisupport kwa sababu itakuwa ni huduma yao ya mwisho kabisa. Kwa hiyo haijalishi kama umeumizwa sana na kifo cha AKA ama umesononeshwa na hicho kitu ambacho kimetokea, lakini inaweza kawa ni kumbukumbu nzuri pia kuweza kusupport ili waweze kufunga in peace. Alafu watatangaza pia kama kutakuwa kuna ufunguzi wa sehemu nyingine kwenye hii restaurant ya Wish on Florida, wataweza kutangaza pale. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kupitia ile sehemu ambayo AKA alikuwa ametoka kula chakula alafu umauti ukampata pale kwa kupigwa risasi Februari 10. Mimi naitwa Lee CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for watching, thank you for subscribing. Kama bado hujasubscribe, subscribe hapo Bongo Plus TV. Pale Instagram to follow Bongo Plus TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Peace.